Mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Mungu atusaidie sana. Mungu anawawekea Waisraeli waamue wenyewe. Hii ni kwa sababu mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliumbiwa hali ya asili ndani yake inayoitwa hiari ya moyo. Yaani binadamu ameumbwa na kitu kinachoitwa hiari, yaani kuchagua uamuzi wake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Ndio maana hata humu makanisani tunahangaika na watu wengine wana tabia ngumu. Unamweleza hivi kwa sababu uchaguzi wake unamuongoza vibaya, anachagua vibaya, na mwisho anakutana na matokeo magumu. Lakini Mungu anawaambia Waisraeli, mimi nimekuwekea hapa uzima na mauti. Halafu Mungu anashawishi, anamwambia Mwebrania, anasema lakini chagua uzima ili upate kubarikiwa na kuongezeka. Anasema nimekuwekea vyote viko hapa, uchague kipi? Bahati mbaya sana wazazi wetu wa kwanza wakaachwa na hiyo hiari, wamewekewa miti miwili ya kipekee, mti wa uzima na wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Badala ya kuchagua vizuri, maana Biblia inazungumza katika Ufunuo kwamba tutakapoingia katika Yerusalemu mpya tutalazimika kuula huo mti wa nini jamani? Wa uzima. Manake ni mti ambao unathibitisha binadamu kuishi milele. Maana yake Adamu alivyoumbwa na Mungu pale, wangechagua kula hata mti huo wa uzima, leo hii tusingekuwa na tukio la kufa duniani, binadamu angeishi milele. Lakini wakachagua mti wa ujuzi wa mema ulioleta matokeo magumu yenye machozi na majonzi leo katika maisha ya mwanadamu. Mungu kwa neema yake na rehema zake akatuma mwanaye wa pekee ili atuondoe kwenye uchaguzi mbaya. Lakini Biblia inasema jambo la ajabu, nuru ilipokuja duniani wengine wakapenda nini? Giza. Mpaka leo kuna watu wanaingia katika matatizo makubwa, wanaingia katika shida. Yaani wewe unaokoka, una ndugu yako kabisa anaona jinsi Mungu alivyokusaidia. Hebu niulize swali moja, kuna mtu yoyote alipookoka hapa alitumiwa salamu za pongezi na ndugu zake kwamba aise, tunakupongeza kwa kuokoka, hongera ndugu yetu? Yaani hata kama ulikuwa unaanguka kifafa ukapona, halafu kaamua kuokoka, wanasema huyu amechanganyikiwa. Huo ni ujinga uliofungwa na Ibilisi katika akili za watu wasione neema hii kubwa na ya ajabu. Mjomba wangu mmoja ambaye nilipookoka kama miaka karibu 40 hivi, tulipopotezana akaniacha namtumikia Mungu, na alikuwa na ng'ombe wake wengi, akawa ananidharau sana. Sasa majuzi akaja ghafla nyumbani, nikapigiwa simu, ananiita twende tukasalimiane naye. Nimeenda kutokea hivi, eti jambo analoshangaa yeye ni kuniona nimekuja ninaendesha kagari hivi. Anasema yani kule kuhubiri hubiri na kuombaomba ndio kumekufanya uwe na gari. Yani anaona ajabu, wakati mimi kwangu mimi ni kitu cha kawaida sana na kidogo sana. Mimi natarajia kwenda Yerusalemu mpya, mji usio na usiku wala mchana, masaa yote ni karamu ya mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa dunia hii akili zake hazioni mbali. Wewe uliyefunuliwa na Mungu kuyajua haya, una neema ya pekee. Kwa hiyo uamuzi sahihi Tunaoufanya katika maisha ya kila siku una manufaa makubwa kwa maisha yetu na vizazi vyetu. Na kama kiongozi uko kwenye nafasi ya kufanya maamuzi kila inapoitwa leo. Cha msingi ili uwe salama, ufate vigezo na masharti yazingatiwe kama kampuni za simu zinavyosema. Watu wa simu wanasema vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Lakini huna namna ya kuepuka kuamua, lazima tu utalazimika kuamua, ama ni uamuzi mzuri ama ni uamuzi mbaya. Lakini uamuzi wa kwanza ambao watu wa Mungu mpaka umeshangiliwa na malaika ni uamuzi wa kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mimi na wewe tulipoamua, malaika mbinguni walipiga makofi, hata kama hatukupongezwa na ndugu zetu, lakini mbinguni walipiga makofi, wakafurahia tulivyoamua kumpa Yesu maisha. Nakumbuka mimi wakati naokoka nilikuwa na mazingira magumu sana. Kwa nje watu walikuwa wananiona ni mtu aliye na maisha mazuri, maana nilikuwa na vitu vya kimwili vizuri, lakini maisha ya ndani ya nafsi na roho nimepigika. Kwanza Yesu ananiokoa, niko kwenye ukimbizi, sio wa kukimbia vita, nimekimbia uchawi. Nimerogwa mpaka basi. Wewe fikiria kosa langu, nilifanya mtihani wa Kiingereza darasa la 7. Tunakaribia kufanya mtihani wa kumaliza na darasa lilikuwa limejaa warudiaji. Nikachukua namba 1, eti nimepata namba ya kwanza pamoja na warudiaji nimewapitaje. Nikasukumiwa makombora ya nguvu za giza kiasi cha kushindwa kufanya mtihani. Polisi wa kijeshi. Kwa hiyo tulishangaa sana kwamba kukiwa na mamlaka mbele yako hauhitaji kufata taratibu nyingi za kawaida. Wale ndugu walipoingia barabarani, gari letu likawa linapita popote, iwe kushoto iwe kulia, jamaa wametangulia na wanaziondoa gari bila kujali ni msururu mrefu. Yaani ndani ya muda mchache tulifika tunakokwenda bila jasho. Sasa kwa watu wa dunia hayo ni mambo matamu sana kwao. Hebu hesabu heshima zote hizo mtu alikuwa amezizoea, anaongozwa na msafara wa magari na nini, aamue kuziacha. Maana yake ameona kinachomlipa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wote tunafahamu Musa alivyozaliwa kwa mipango ya Mungu, akazaliwa katika wakati ambao kimsingi haukufaa, lakini kwa Mungu ulifaa. Maana Mungu ni Mungu wa nyakati zote, na ndiyo maana ukiwa katika Yesu Kristo huna sababu ya kujilaumu kwa yaliyopita au yanayokuja. Una nafasi ya kubadilisha kila kitu katika uweza wa jina la Yesu. Sasa unaona Musa akazaliwa katika wakati ambao Waisraeli wamepewa onyo na maelekezo kwamba akizaliwa mtoto wa kiume kwa Wayahudi, kwa Waebrania, sharti ya uawe. Hii ni kwa sababu wa Misri alipokufa yule Farao aliyemjua Yusufu, yule Farao aliyekuja akasema, hawa jamaa inavyoelekea wana akili na maarifa mengi, tukiacha wazaliane, hasa watoto wa kiume ambao wanaweza kupigana vita kwa urahisi, watatupindua siku moja, sisi tutakuwa watumwa wao. Kwa hiyo wache watoto wote wa kiume, anayezaliwa mumuwahi auliwe. Lakini cha ajabu, Mungu akaandaa mipango yake mizuri. Yule nesi aliyesimamia mama yake na Musa kuzaliwa, alipomdaka Musa mikononi namna hii, Musa akashuka na neema ya Mungu juu yake. Yule nesi alipomcheki hivi akasema, huyu mtoto ambaye fungu la kuuliwa halimuhusu, huyu anapaswa kuishi. Akawauliza wazazi, mtamtunzaje?
Wazazi wakamwambia, sisi tuachie, tunajua tutakachofanya. Kweli wakamchukua wakaenda naye nyumbani na wakamlea kwa miezi kadhaa, na baadaye wakagundua haka kajamaa kanapoendelea kanaweza kakajitambulisha, sisi tukapata mauaji. Wakasema sasa ngoja, wajibu wetu sisi tumetimiza, tumpeleke huyu mtoto mahali. Mama yake na Musa wakatengeneza mpango, tengeneza hicho kisafina kikawekwa lami ili kuzuia maji. Musa akaenda kuwekwa kwenye mto Naili, mahali ambapo anapenda kuja kuoga binti Farao. Wakamwacha hapo Musa. Halafu mama yake na Musa akatulia mahali, akaenda mbali kidogo. Halafu dada yake Musa Miriam yeye akabana karibu ashuhudie kitakachompata mtoto huyu pale kwenye mto. Hayawi hayawi, muda ukafika, binti Farao anateremka kuja kuoga, halafu anastukia katoto kanalia kwenye kisafina. Binti Farao akasema, ni bahati iliyoje kuokota mtoto wa kiume mzuri namna hii. Akamchukua akasema, huyu kwa kweli sio wa kutupa, huyu naenda naye nyumbani. Hajapiga hatua tano, Miriam ameshuka kumpongeza. Anasema, hongera dada, umeokota katoto kazuri, japokuwa ni kachanga, kuna shughuli ya kukanyonyesha tu mpaka kakue. Binti Farao anasema, sasa nitapata wapi mama mwenye maziwa mabichi yanayomiminika mtoto anyonye, maana nimempenda kweli, sipendi aathirike. Miriam akasema, mama mwenye maziwa hayo yupo, nikuangalizie. Binti Farao akasema, niletee. Mama wa Musa akaletwa kwa jina la kibarua wa kunyonyesha. Mama mzazi wa mtoto akajishindia ajira ya uhakika Ikulu. Wewe fikiria tu kunyonyeshea mtoto Ikulu ni jambo dogo. Yaani unaweza hata usile mshahara wako ukaishia kula marupurupu. Kwa hiyo mama yake na Musa akamnyonyesha Musa mpaka akakua, akamwacha pale. Biblia inasema Musa akaandaliwa na kufundishwa elimu yote ya Kimisri. Kama ni kupigana vita akafundishwa vizuri, akiandaliwa kuja kuwa Farao siku moja. Biblia inasema Musa mpaka akakuwa amefundishwa hayo yote, tayari mbegu ile ya kiungu ikaanza kumtesa moyoni mwake, kwamba hata kama ninazungukwa na magari na silaha zote za ikulu ya Misri na fahari yote, lakini kusema kweli kutoka moyoni mwangu nasikia mimi ni Mwebrania mwenzao na wale watumwa wanaoteseka. Kwa hiyo lazima nianze kufanya hesabu. Musa akapiga hesabu zake na akapata ufunuo kutoka moyoni ya kwamba hakika mimi niko katika laini ya kuja kurithi vitu vya fahari kuliko haya mapiramidi na ikulu ya Misri. Biblia inasema Musa katika mazoezi ya awali ya uongozi anasikia wivu wa kuwa kiongozi wa kuwasaidia wenzake Waebrania wanaoteseka. Anaamua kutoka kwenda kutembea tembea. Anafika mtaani, anajaribiwa kufanya harakati za kumwokoa Mwebrania ambaye ananyanyaswa na Misri. Biblia inasema kama alivyokuwa amefundishwa kuwa hodari wa kupigana, komando mzuri, alimkamata yule Misri, yaani hata dakika moja haikuisha, akampa kipigo cha kufanyika marehemu papo hapo. Halafu wakati watu hawajajua anamfanyia nini, ameshamaliza kumzika. Yaani amemzika bila wananzengo kujua na bila kuhudhuria. Amechimba kaburi saa ngapi? Huo ndio ukomando. Akarudi ikulu, lakini anasikia ile hali ya ndani yake inatokota kwamba lazima aondoke pale, maana akiendelea kukaa pale, mwisho wa siku kesho yake itaishia kwenye giza, kwa sababu pamoja na fahari yote hiyo, mafarao wa Misri walipokufa Walizikwa kwenye majumba magumu na mazito yanaitwa mapiramidi. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Farao. Mpaka leo hii ukifika Misri utayakuta hayo makumbusho ya makaburi hayo, japokuwa walizikwa kwa kifahari. Nilifuatilia wavumbuzi wa mambo ya ardhini, walifanya utafiti wa kuangalia Farao alizikwa kwa rasilimali zipi. Wanasema Farao alikuwa anazikwa kwa kufunikwa na madini tofauti tofauti ya aina tano. Ndugu mmoja aliyekuwa ameenda kwenye utafiti huu anatuonyesha picha za mwili wa Farao aliyefariki miaka mingi na akafunikwa hayo madini. Mpaka ndugu mmoja akasema, aise, kumbe mtu akibahatisha kuchukua hata kidole cha Farao anakuwa tajiri. Maana ni dhahabu, shaba, sijui nini, alimasi. Mwili umefunikwa hivyo, lakini hauna jeuri kwa sababu amezikwa kwenye piramidi, hakuna chochote wala hakuna fahari yake tena. Sasa Musa amefika mahali akafanya uamuzi sahihi. Akasema kwamba kwa kweli haya maisha ya kuendelea kuishi hapa mimi siyawezi, lazima niangalie maisha yangu ya siku zijazo. Hayo maamuzi, hicho kitu alichokiamua Musa ni cha faida sana, ni sawa na wewe na mimi tulioamua kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Unapofanya uamuzi wa kuokoka, haijalishi unaacha mambo yapi mazuri na ya maana na yaliyokuwa yanakupatia thawabu, wewe ni mtu wa maana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa mtumishi wa umma na akawa na biashara zake za kuuza pombe, ana mabaa na hoteli na nini. Lakini siku ya siku akakutana na Yesu katika maisha yake, akaokoka. Nakumbuka ndugu zake waliokuwa matajiri sana katika mji huo wa Mwanza wakamdharau sana, wakamwona kama vile amechanganyikiwa. Na wakati fulani akafika mahali sasa Mungu aliyemuokoa akaamua kumfikisha kwenye kusudi lake la kumtumikia. Ikabidi aache kazi hiyo ya kuajiriwa. Mpaka hawa ndugu wakawa wanauliza watu kwamba hivyo hawa walokole wamemloga na nini ndugu yetu? Ndugu akaacha kazi, kaenda akasoma na akarudi kumtumikia Mungu. Na wakati yuko shuleni akapata changamoto kubwa, watoto wakaumwa na mbwa mwenye kichaa na ng'ombe wake na kila kitu ikajeruhiwa. Lakini Mungu alisimama na familia, wote wakapona, watoto pamoja na mke wake. Hata kama ng'ombe alikufa akapotea, lakini yalikuwa ni mashambulizi ya adui, huyu mtu akate tamaa. Akaendelea kutumikia Mungu. Lakini kila mara wale ndugu zake walimfanyia dhihaka. Unaona, wakati mwingine siku moja ananiambia alitaka kulia na machozi, wako kwenye meli wanaenda Bukoba, wamekata daraja la pili la kwenda Umelala. Mmojawapo anaamua kuagiza vinywaji, anasema tuletee bia za kutosha hapa, halafu anaweka na angalizo, marufuku kuona soda kwenye meza hii. Maana yake wanamkomoa aliyeokoka, wanataka naye anywe nini? Anywe bia. Yule ndugu akawaambia hivi, haya mambo ya kuambizana marufuku yanatoka wapi? Kwani mimi namiliki midomo yenu? Simunywe bia zenu kwa amani na mimi nitakunywa soda yangu kwa amani. Yaani wakamshambulia kwa maneno mengi. Jumapili tatu zilizopita nikakutana na huyo ndugu mahali nimeenda kuzindua kanisa. Iwe uko hivi ulivyo leo kwa sababu uliamua, na siku zako za leo zimeamuriwa pengine miaka mingi iliyopita. Niliwaambia vijana siku ya jana kwamba mimi nilipoamua kuokoka nilikuwa kijana mdogo miaka 17, na kwa neema ya Mungu alivyo wa ajabu. Nilikuwa nimekulia kwenye imani ya dini fulani, na kwenye imani ile tukafundishwa kutumikia Mungu tungali vijana wadogo. Nikaanza mazoezi ya kuhudumu madhabahuni, nabeba mavazi ya makuhani wale. Ninamaliza tu shule ya msingi nikapelekwa kozi, na umri wangu huo mdogo nikakabidhiwa kituo cha kuongoza watu. Nikaendelea kutumika. Yesu akakubali nitumike miezi 9 tu, kisha akaniokoa kabisa. Sasa kipindi hicho nilipofanya uamuzi wa kuokoka, ndugu zangu wote wakapelekeana habari eti za msiba, mimi ni sawa na kwamba nimekufa. Kwa sababu katika ukoo wetu kulikuwa na wawili ambao walikuwa na ngazi ya juu katika utumishi wa dini hiyo, wamesimikwa ni makuhani. Sasa wale ndio wakausumbua ukoo kwamba hakikisheni mnamdhibiti huyu asituletee balaa kwenye ukoo huu. Lakini ushangaa Mungu alivyo wa neema, na umri wangu huo Mungu akanifunika na neema yake, nikaachana na dini nikampata Yesu kweli kweli. Na kwa sababu hiyo ninamshukuru Mungu kwamba ilikuwa ni nzuri sana kuamua namna ile, na leo sijutii uamuzi wangu huo, maana Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho, kesho yetu ya baadaye baada ya kumwamini Yesu na kuokoka ni kuingia mbinguni siku moja na kurithi uzima wa milele ambao Mungu ametuandalia na kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu ambalo Yesu analisema katika Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 unaweza kusoma, imeandikwa bali ninyi utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine hayo mtafanyaje jamani? Mtazidishiwa. Unajua jambo la msingi katika dunia hii na la thamani na la maana kubwa kuliko mambo mengine yote ni kumpata Yesu katika maisha yako. Unapokuwa mtoto wa Mungu, hata una haki ya kuyafurahia maisha ya vitu vingine hivi, lakini maisha bila Yesu, ndugu zangu, ni sawa na hakuna kitu. Na ndio maana tuna haki ya kuona fahari kwa kumwamini Yesu, kwa sababu Yesu wetu ni wa thamani. Alianza kufanyika masikini kwa ajili yetu ili sisi tusiaibishwe. Na ndiyo sababu tuna haki ya kumshukuru Mungu sana. Na mtu mmoja anazungumza katika maandiko ya kwamba sisi tunaomjua Mungu tumepata neema ya pekee na kufunguliwa maisha ambayo watu wengine hawana taarifa nayo. Wengi wanakuwa na taarifa nayo wanapofika kwenye mwisho wa uhai wao. Sawa sawa jamani. Nimegundua katika dunia hii hakuna asiyependa kwenda mbinguni, hata huyu. Yaani hata mhalifu anapenda kwenda wapi jamani? Mbinguni. Nakumbuka alikufa mhalifu mmoja, nikaenda kwenye huo msiba, halafu hana kanisa lolote alilowahi kusali. Baadaye ndugu zake wakaanza kuulizana, tunaanzaje jamani? Wakasema tutoe mwili nje. Wakaweka mwili pale, tunaangalia tu. Baadaye mmoja akajitia moyo akaleta wimbo, dunia dunia tutaiacha dunia. Yaani wakaona hawawezi kukubali ndugu yao azikwe bila wimbo wowote wa Kikristo. Na hapo ndipo wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema ati Mungu amweke mahali pema wapi? Yanafanyika maombi, zinalipiwa sala. Hiyo yote ni kupoteza muda. Maamuzi yanatakiwa yafanyike mapema wakati mtu anajitambua. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mtu mmoja katika Zaburi anasema hivi, nimeyapenda sana maneno yake huyu mtu. Katika Zaburi mojawapo huyu ndugu akasema, Zaburi ya 17, Zaburi ya 17 Akaomba maombi maalum kwa Mungu. Ule mstari wa 14 anasema, E Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao liko katika maisha haya, matumbo yao wayajaza kwa hazina yako, hushiba wana huwaachia watoto wao akiba zao. Bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ndiyo maisha ambayo yanaweza kumpelekea mtu awe na kesho njema kwa kumpata Mungu. Na ndiyo sababu tunahitaji sisi kama watu wa Mungu kulitambua hilo na kulizingatia hilo, kuishi katika maisha ya dunia hii, kwamba Mungu atusaidie kujua fungu letu la maisha si pamoja na watu wanaotegemea dunia hii peke yake. Unajua kuna watu mambo yakizimika hapa ndio yamekwisha. Lakini mimi na wewe hata ikitokea kuondoka katika dunia hii ni kuhamia kwenye upande mwingine wenye maisha mazuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao fungu lao liko katika maisha haya peke yake. Maana yake hawana sehemu katika uzima wa milele, hawajampa Yesu maisha yao. Lakini kesho ya pili ni katika maisha ya kimwili yenye kujaa baraka na mafanikio. Maisha ya mtu wa Mungu aliyeokoka yanatarajiwa pia kuingia katika maisha yenye kubarikiwa na Mungu ambaye amemuumba mwanadamu na kukusudia kumbariki katika dunia hii. Imeandikwa katika Isaya 1:19. Anasema Isaya 1:19, neno la Mungu linasema, Isaya 1:19, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini jamani? Ya nchi. Ili mtu wa Mungu ayaone mema ya nchi, Mungu kwa sababu hakutuokoa na kutuhamishia mbinguni moja kwa moja, amefanya mambo hayo kwa watu wawili peke yake, Henoko pamoja na Eliya. Hao waliwahamishia wapi? Mbinguni moja kwa moja. Lakini mimi na wewe ametuacha ili tufurahie wema wake pia katika maisha haya, kwa maana ya kwamba kuna baraka zake. Anawaambia Waisraeli ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini jamani? Ya nchi. Sasa maisha ya mtu wa Mungu ili yashiriki mema ya nchi yanatakiwa yeye mwenyewe kuyaandaa hayo, akubali kushiriki sehemu yake, kukubali na kutii. Lakini mstari wa 20 anasema kama ukikataa na kuasi mutaangamia. Kwa nini jamani? Kwa upanga. Imeandikwa hivyo. Kuna watu wangapi leo hii wanaangamia hivi hivi kwa sababu ya kutokutii? Na ndiyo kusema katika maisha yetu sasa, ili tuwe na kesho njema kwenye maisha ya pande zote mbili, ni lazima kuzingatia mambo mawili ya msingi na ya muhimu. Jambo la kwanza ni kufanya maamuzi sahihi ili kesho yako iwe njema katika pande zote mbili. Jambo linalokukabili ni kufanya nini jamani? Maamuzi. Na maamuzi yenyewe yawe sahihi. Si kila uamuzi unakuwa sahihi. Kuna maamuzi mengine yanaharibu kesho ya mtu. Mungu atusaidie sana. Hebu cheki kesho ya mwanao kimwili. Kesho ya mtoto wako kimwili inaweza kuharibika kwa njia ya malezi. Mzazi unaamua kumlea mtoto kwa staili ya yai, kana kwamba atatoboka.
Kuna kesho njema kwa huyo mtoto? Hamna. Ndio maana wazazi tunatakiwa kuiangalia kesho ya watoto wetu. Mlee mtoto wako vizuri. Tukakubaliana na mke wangu tulipooana baada ya kuzaa mtoto wa kiume wa kwanza, tukamhubiria huyu kijana kwamba hata kama umezaliwa katika familia ya Kisukuma yenye maamuzi ya mfumo dume, eti hata katoto kanaamurisha mama mzima, ijieni vyombo kanapomaliza kula. Maana hayo ndiyo mapokeo ya utamaduni wetu. Tukamwambia kijana, wewe ndio umetangulia, hakuna msichana aliyetangulia hapa. Sasa dogo, kwa taarifa yako, ili uwe mwanaume mkamilifu, utafanya shughuli zote bila kujali ni ya kike au ya kiume. Shabaha yetu ni kwamba mbeleni huyu kijana asije akakua na kufikia umri wa kuoa akiwa amebweteka, mwisho atembelewe na binti muwindaji, ajifanye kumfulia nguo na kumpikia vizuri, halafu ashawishike kumeza ndoano yenye chambo kitamu lakini maisha machungu. Tukamwambia jamaa, utakuwa unapika, utafagia na utadeki nyumba. Kijana akakubali, akakubaliana masharti. Kwa hiyo hatukukubali kumdekeza. Piga kazi. Amekuja chuo kikuu, hana mazoea na mabinti, na mpaka juzi anatupa taarifa kwamba jameni, nimechumbia. Maana mama yake amemgombeza kweli, miaka inaenda inaenda, amemaliza chuo kikuu na miaka 20 na kitu, mpaka imegonga 30. Jamaa ametulia tu. Mwisho mama uzalendo ukamshinda, anamuuliza, hivi mimi nitaitwa bibi siku gani? Hebu na wewe ueleweke bwana. Jamaa siku moja hatujakaa sawa, anatuita kikao usiku baada ya chakula cha usiku, akasema jamaa, na mimi nimepata mchumba. Yaani hata kukosea tu kumsikia amechumbia binti fulani, sijui wakashindana, ilikuwa mwiko. Juzi ameleta mchumba kwa utulivu na heshima zote. Na mimi nikamwambia, kwa sababu umeniheshimisha namna hii, uchumba wako, yaani mahari nitakao kwenda kutoa, hata niambiwe milioni 5 nitazilipa tu. Basi muda ukafika, tukaenda kutoa mahari, tukalipa hizo milioni kidogo zilizosemwa, tukamalizana naye. Nikamwambia kijana, yaani sasa ili uone Mungu anavyowaheshimu wanaomheshimu, nikamwambia hivi, tangazo lako tu la uchumba, ujipange, kanisa zima watasherehekea. Yaani uchumba tu watu watakula ng'ombe kabla ya harusi, maana umefanya vema. Sasa wapendwa, unapotaka kuharibu kesho ya mtoto, umhurumie sana katika utoto wake, usimtendee yale anayopaswa kufanyiwa. Kama ni mahali pa kupigwa fimbo, wacha fimbo itembee, maana hilo ni andiko la neno la Mungu. Ni Biblia imesema fimbo ndiyo inaondolea mbali ujinga ndani ya mtoto. Usipomwadhibu matatizo yatakuwa lundo. Kuna wazazi wengi, familia nyingi zinajitengenezea pressure. Yaani watoto unawadekeza, mwisho wa siku wakifikia umri sasa wa kujitambua hawajitambui, wanafanya mambo ya ajabu na mzazi unaumia. Kama mama mmoja nikamkuta kwenye chuo chetu pale Nyakato, amekasirika, amemkasirikia kijana. Kijana amefanya madudu mengi, yule mama anamwambia kijana mbele ya mwalimu, anasema, yaani wewe kijana, kabla hujaniua kwa pressure, mimi nimeamua nitakutega sumu ufe kuliko mimi nitangulie kufa. Tukamwambia yule mama, umekwenda mbali huko, kama anakusumbua na anakushinda mlete kanisani. Yesu huwa anakarabati na vilivyoshindikana.
Hata kama msingi ulikosewa kwenye malezi, yeye ana namna yake ya kumkunja mtu, atabadilika kwa jina la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa wazazi tuwalee watoto. Kesho ya yule mtoto unaweza ukaiharibu kupitia tu malezi. Wazazi wengine wanawapa watoto fedha nyingi kwenye umri ambao hajajua kujisimamia. Nimeshuhudia wazazi wengi wa Kitanzania miaka ya nyuma wanapeleka watoto Uganda, wanawapa pesa nyingi, matokeo akawa target ya dawa za kulevya. Matokeo wamerudi hawana watoto, wamekuwa mazezeta. Hayo yote ni malezi yasiyozingatia viwango, yanaweza yakaharibu kesho ya mtoto wako. Lakini si hivyo tu, kesho ya maisha yako kama mtu wa Mungu kimwili, unaweza ukalaumu watu kwa sababu ya kukosea maamuzi, ukaamua vibaya na ukasababisha shida. Katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15, Mungu anawaambia Waisraeli, 30 mstari wa 15, Mungu anaambia Israeli, anasema hivi, mstari wa 15 anasema angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Mungu atusaidie sana. Mungu anawawekea Waisraeli waamue wenyewe. Hii ni kwa sababu mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliumbiwa hali ya asili ndani yake inayoitwa hiari ya moyo. Yaani binadamu ameumbwa na kitu kinachoitwa hiari, yaani kuchagua uamuzi wake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Ndio maana hata humu makanisani tunahangaika na watu wengine wana tabia ngumu. Unamweleza hivi kwa sababu uchaguzi wake unamuongoza vibaya, anachagua vibaya, na mwisho anakutana na matokeo magumu. Lakini Mungu anawaambia Waisraeli, mimi nimekuwekea hapa uzima na mauti. Halafu Mungu anashawishi, anamwambia Mwebrania, anasema lakini chagua uzima ili upate kubarikiwa na kuongezeka. Anasema nimekuwekea vyote viko hapa, uchague kipi? Bahati mbaya sana wazazi wetu wa kwanza wakaachwa na hiyo hiari, wamewekewa miti miwili ya kipekee, mti wa uzima na wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Badala ya kuchagua vizuri, maana Biblia inazungumza katika Ufunuo kwamba tutakapoingia katika Yerusalemu mpya tutalazimika kuula huo mti wa nini jamani? Wa uzima. Manake ni mti ambao unathibitisha binadamu kuishi milele. Maana yake Adamu alivyoumbwa na Mungu pale, wangechagua kula hata mti huo wa uzima, leo hii tusingekuwa na tukio la kufa duniani, binadamu angeishi milele. Lakini wakachagua mti wa ujuzi wa mema ulioleta matokeo magumu yenye machozi na majonzi leo katika maisha ya mwanadamu. Mungu kwa neema yake na rehema zake akatuma mwanaye wa pekee ili atuondoe kwenye uchaguzi mbaya. Lakini Biblia inasema jambo la ajabu, nuru ilipokuja duniani wengine wakapenda nini? Giza. Mpaka leo kuna watu wanaingia katika matatizo makubwa, wanaingia katika shida. Yaani wewe unaokoka, una ndugu yako kabisa anaona jinsi Mungu alivyokusaidia. Hebu niulize swali moja, kuna mtu yoyote alipookoka hapa alitumiwa salamu za pongezi na ndugu zake kwamba aise, tunakupongeza kwa kuokoka, hongera ndugu yetu? Yaani hata kama ulikuwa unaanguka kifafa ukapona, Halafu kaamua kuokoka, wanasema huyu amechanganyikiwa. Huo ni ujinga uliofungwa na Ibilisi katika akili za watu wasione neema hii kubwa na ya ajabu. Mjomba wangu mmoja ambaye nilipookoka kama miaka karibu 40 hivi, tulipopotezana akaniacha namtumikia Mungu, na alikuwa na ng'ombe wake wengi, akawa ananidharau sana. Sasa majuzi akaja ghafla nyumbani, nikapigiwa simu, ananiita twende tukasalimiane naye. Nimeenda kutokea hivi, eti jambo analoshangaa yeye ni kuniona nimekuja ninaendesha kagari hivi. Anasema yani kule kuhubiri hubiri na kuombaomba ndio kumekufanya uwe na gari. Yani anaona ajabu, wakati mimi kwangu mimi ni kitu cha kawaida sana na kidogo sana. Mimi natarajia kwenda Yerusalemu mpya, mji usio na usiku wala mchana, masaa yote ni karamu ya mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa dunia hii akili zake hazioni mbali. Wewe uliyefunuliwa na Mungu kuyajua haya, una neema ya pekee. Kwa hiyo uamuzi sahihi tunaoufanya katika maisha ya kila siku una manufaa makubwa kwa maisha yetu na vizazi vyetu. Na kama kiongozi uko kwenye nafasi ya kufanya maamuzi kila inapoitwa leo. Cha msingi ili uwe salama, ufate vigezo na masharti yazingatiwe kama kampuni za simu zinavyosema. Watu wa simu wanasema vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Lakini huna namna ya kuepuka kuamua, lazima tu utalazimika kuamua, ama ni uamuzi mzuri ama ni uamuzi mbaya. Lakini uamuzi wa kwanza ambao watu wa Mungu mpaka umeshangiliwa na malaika ni uamuzi wa kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mimi na wewe tulipoamua, malaika mbinguni walipiga makofi, hata kama hatukupongezwa na ndugu zetu, lakini mbinguni walipiga makofi, wakafurahia tulivyoamua kumpa Yesu maisha. Nakumbuka mimi wakati naokoka nilikuwa na mazingira magumu sana. Kwa nje watu walikuwa wananiona ni mtu aliye na maisha mazuri, maana nilikuwa na vitu vya kimwili vizuri, lakini maisha ya ndani ya nafsi na roho nimepigika. Kwanza Yesu ananiokoa, niko kwenye ukimbizi, sio wa kukimbia vita, nimekimbia uchawi. Nimelogwa mpaka basi. Wewe fikiria kosa langu, nilifanya mtihani wa Kiingereza darasa la 7. Tunakaribia kufanya mtihani wa kumaliza, na darasa lilikuwa limejaa warudiaji. Nikachukua namba 1, eti nimepata namba ya kwanza pamoja na warudiaji nimewapitaje. Nikasukumiwa makombora ya nguvu za giza kiasi cha kushindwa kufanya mtihani jina langu. Hapo penyewe macho yaliweza kuona karatasi nikaandika jina, lakini kuyaona maswali ukawa usiku wa giza. Nikasema sawa, kumbe Yesu ana mpango mwingine mzuri tu. Wakanifungia chumba cha kwanza, cha pili nikakutana na Yesu akaniokoa. Sasa leo hii wananicheki, wanaona walinifungia la 7, lakini wamejikuta tunahesabu vyeti huku juu bila kufata kanuni ya kukariri. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yesu ni mzuri wapendwa, na ni Yesu wa ajabu. Na katika kipindi cha umri ambao ningefurahia maisha, nikahuzunishwa na nguvu hizo. Akauliwa dadangu ambaye alikuwa na akili sana, na yeye alifanya mtihani lakini hakuweza kwenda popote, maana alizikwa kabla ya matokeo kuja. Akafuatia mdogo wangu aliyekuwa ananifuata, naye alikuwa na akili sana. Yaani kuwa tuna uwezo wa darasani kukawamaliza hao ndugu zangu watatu. Na mwisho wale tuliosalia tukatawanyika kwa njia saba, kila mtu anaona aelekee wapi. Kumbe nilikoelekea mimi Yesu ananisubiri.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nikaokoka. Halafu Yesu alivyo mzuri akanishurutisha nirudi kule nilikokimbia ili nikamtangaze jina lake. Nikafika nikaanzisha kanisa hapo. Wale wale walioniloga ndio wakawa wateja namba moja. Maana walinijia tena kujaribu huo mchezo, wakakutana na kipigo cha aina yake. Na walipokutana hicho kipigo wakaniita kuwaombea. Na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nikawaunganisha na Yesu, akawahurumia na kuwasamehe. Na maisha yakaendelea vizuri. Nataka kusema huyu Yesu ni mzuri. Uamuzi ulioufanya wa kuokoka ni uamuzi mzuri sana. Na Mungu anaposema ametuwekea, ni sisi juu yetu kuamua. Na tukumbuke ya kwamba hata siku ya watu kutupwa jehanamu, Mungu hana kesi na mtu. Kila alichochagua mtu kwa maamuzi yake ndicho atakabiliana nacho. Kuna watu wamekuona kabisa wewe. Nakumbuka mzee mmoja alikuwa mfanyakazi wa shirika la TTCL, shirika letu la Tanzania la simu, ambapo yalikuwa pamoja na shirika la posta zamani. Huyu ndugu akakutana na changamoto tena, alikuwa kwenye jamii ya wale jamaa. Unajua yeye mke wake akaokoka. Sasa mwanamke alipookoka, na mwanamke alikuwa ni msabato walipooana, mwanamke msabato, mwanaume ni wa ule upande. Sasa mama alipookoka akajazwa Roho Mtakatifu, alikuwa anaumwa presha akapona. Mama huyu alipoingia nyumbani mwake akawa anapiga maombi. Unajua maombi yaliyo na Mungu aliye hai huwa yanawavamia na wasioomba. Yaani wewe unasema na Mungu hapa, lakini hata aliye jirani yako cha moto anakiona. Akaanza kumgombeza huyu mama, haya maombi yako, mbona ulipokuwa unaenda kwenye ile dini nyingine ulikuwa unasali tu sipati madhara, lakini toka umeanza kusema hizi lugha zisizoeleweka hizi, mimi napata shida mwenzio. Siku moja huyu mama akapewa mtihani na mume wake, akamwambia hivi, kwa kuwa hii nyumba ninaona kama kuna nguvu zinatusumbua. Yule bwana akawa anaaguliwa aguliwa na waganga, analeta matunguli, anaweka mchagoni kwenye kitanda. Lakini jambo la ajabu, huyu mama alipojaa Roho Mtakatifu, siku moja akafanya operation ya kusafisha chumba, akapitia kila kitu akakitupa. Alipokitupa huyu mwanaume siku hiyo alipokuja, wale jamaa wakamnong'oneza, vitu vyako vimetupwa, yale mapepo. Akamwita mke wake akamwambia, nakupa siku mbili urudishe hivyo vitu. Usipovirudisha, ama huyo mchungaji aliyekuombea ukaanza tabia hii, umuite yeye aje aombe hapa, nisione hayo maluweluwe ninayoyaona. Mama akaja analia, jameni, nimepewa mtihani hivi na hivi. Tukamwambia kwa zuri, vitupa chooni hivyo vifaa, hakuna haja ya kuvichimbua, ule upande wa pili ndio tutatekeleza. Tukaenda tukaliitia jina la Bwana. Mfalme Yesu amekaribishwa, na mwenye kumkaribisha hajapenda, lakini Yesu akatamalaki hiyo nyumba, nyumba ikatulia. Yule bwana akamwambia mke wake, peleka sadaka ya shukurani hii hapa. Akampa 100,000. Kaleta sadaka ya shukurani kanisani. Aise, huyu mama akaongeza gia ya juu zaidi, akaanza kumdai Mungu, naomba umuokoe huyu mwanaume akutumikie. Aise, Mungu ni wa ajabu wapendwa. Huyu bwana alikuwa anaogopeka, kwanza alikuwa na sura ya kutisha. Yaani hata ungeenda kumshuhudia lazima ujipeleleze. Lakini mwinjilisti Yesu wa Nazareti akaamua kushuka mwenyewe. Siku moja natokea Kigali kwenye semina ya wachungaji, nimeingia tu nchini, simu ikaingia. Mama ananipigia simu anasema, mchungaji uko wapi? Mme wangu alikuwa safarini Dar es Salaam, amerudi kwa ndege, anaumwa kweli. Alipofika ninamuuliza, mume wangu unaumwa nini? Anasema Yesu amenitokea nipeleke kanisani. Yaani hivi tunaongea tuko kanisani, amelala madhabahuni.
Nilifika na kushusha begi nyumbani na kukimbia kanisani. Nakuta mwanaume amelala kama madhabahuni hapa, analia tu, anasema nitatumikia Yesu mimi, dunia nzima watajua ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Anaongea maneno I say. Tukaomba Mungu, tukakesha na yule baba kanisani. Yaani kumbe Mungu alikuwa ameamua kushusha operation kama ya Sauli. Tukaomba, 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 mapepo yakadhihirika, yakatoka, lakini ghafla tukastukia ameishiwa damu na maji. Tukampeleka hospitalini. Fika hospitali, wanajaribu kuweka damu, damu ikaonekana imejaa. Wanataka kuleta maji, maji yamo. Sasa tukaamua kumwacha hapo hospitalini. Lakini kila mara anaongea maneno, yani anaimba kama wimbo, tatumikia Yesu mie. Watu watajiuliza mpaka washangae. Unaambiwa kipindi hicho ikabidi kiongozi mkuu wa ile dini atume mdogo wake kwenda kumuinterview hospitalini, kumuuliza nini kimekukuta mzee, maana we ni mtu wa kutegemewa. Akawaambia nimekutana na Yesu na ameniambia na nyinyi muokoke. Maswali yakaisha. Unaona, huyu bwana akakaa hospitalini wiki nzima. Mungu akatupa ujumbe akasema, huyu mtu msiogope, nilishamponya, ila niko kwenye kumpitisha chuoni atoke ameiva. Na kweli Jumapili ilipofika tukaombea kitambaa, tukampelekea, akajifunika tu usoni, alipokiweka usoni akawaambia hospitalini hivi, naomba nibatizwe mara moja, nibatizwe humu humu. Nikaitwa na madaktari Bugando kwamba huyu jamaa naomba kubatizwa. Nikawaambia hivi, naomba mumpe ruhusa tumpeleke kanisani akabatizwe. Wakasema hivi, yaani unaposema hivyo mchungaji unamkawiza, ungemmwagia tu hata ya usoni. Nikasema hatufanyi hivyo, ashuke tumpeleke. Nikaagiza kisima kijazwe maji, kisima ikajazwa maji, tukaenda tukambatiza, na kutoka hapo akaelekea nyumbani. Leo hii amemtumikia Mungu kwenye shirika la Posta Tanzania, mpaka wote wanamuita mchungaji, mpaka amestaafu. Ametumikia Mungu kwa kiwango kikubwa. Nataka kusema nini wapendwa ndugu zangu? Mungu huyu anapotuongoza kufanya maamuzi mazuri na sahihi, hata kama yanaweza kusababisha mateso kwa muda, lakini mwisho wa siku utafurahi. Dhiki ni ya kitambo tu. Wengine katika wokovu wenu mmepata tabu na shida za kutosha, na wengine mmeadhibiwa, wengine mmetengwa, mkanyanyaswa, lakini mwisho wa siku Mungu amekuandalia furaha ya pekee, kwa sababu ulichokiamua kinaweza kukuletea matokeo mazuri kesho yake. Na ndio maana mwimbaji mmoja kule Kenya akasema hivi, wanaokudharau siku moja wanakusalimia kwa namna gani? Kwa heshima. Na hakuna mtu aliyekuwa anadharaulika kama walokole miaka ya nyuma. Kipindi mimi ninaokoka kwenye hicho kijiji, kulikuwa na mateso ya waliookoka, tuliteswa na kuhangaishwa sana. Lakini leo hii tunakutana baadhi ya wazee wanasema hivi, vijana kumbe mliona mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wanatuona. Walianza kutuambia tulipokuwa vijana wadogo, umeamua kuokoka, subiri ukue, hautaiweza familia. Leo tunaelekea kulea wajukuu na maisha ni murua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiamua vema, si kila kitu kipo for granted kwamba kila kitu kitakuwa kizuri. Unaweza ukaamua jambo jema likasababisha mateso, lakini yale mateso yana mwisho wake. Kinachofuata ni furaha na mafanikio. Na ndiyo maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema sana na yuko tayari kuendelea kusimama nasi tukifanya maamuzi sahihi.
Siku zetu zijazo lazima ziwe na uheri na baraka katika mambo ambayo yanaweza kutusaidia kuishi maisha mazuri, mambo ambayo yanaweza kutusaidia kufanya maamuzi sahihi. Jambo la kwanza kabisa katika maisha ya mtu aliyeokoka, kinachopelekea mimi na wewe tuwe tofauti. Wengi hapa mna ndugu zenu ambao hawajaokoka, lakini toka ulipookoka, haijalishi wewe ni mdogo katika familia, lakini mawazo yako na mapendekezo yako, hata mkikutana na wanandugu, wewe ni wa pekee, hauwezi kufanana na wenzako. Nini kinakutofautisha wewe na watu wengine? Neno la Mungu. Neno la Mungu linatusaidia kufanya maamuzi sahihi. Zaburi ya 43, Daudi anasemaje? Mtu mmoja asome mstari wa 3, Zaburi ya 30, Zaburi ya 43 mstari wa 3. Mtu mmoja aisome hiyo Zaburi
Zaburi ya 43 mstari wa 3 imeandikwa, niletewe nuru yako na kweli yako ni ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Amen.
ya kwamba nitumie nuru yako na kweli yako ziniongoze, ili zinifikishe kwenye masikani yako takatifu. Neno la Mungu, wapendwa, ndilo msaada wa pekee kutusaidia kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakabiliwa kufanya maamuzi sahihi kwenye biashara zetu. Tunakabiliwa kufanya maamuzi sahihi kwenye kazi zetu. Tunakabiliwa kufanya maamuzi sahihi kwenye shughuli mbalimbali tunazozifanya. Ndiyo maana unahitaji neno la Mungu kila siku, kwa sababu Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate isipokuwa kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani jamani? Cha Bwana. Mtu anapopungua neno la Mungu ndani yake, anatawaliwa na mawazo mchanganyiko ambayo hayawezi kuleta msaada. Lakini neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani ya mtu, linamsaidia na kumwezesha kupata mwelekeo unaofaa kwenye kila kitu anachokifanya. Daudi anasema katika Zaburi ya 119, neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia anayoipitia. Sawa sawa wapendwa, hiyo ndio tofauti. Neno la Mungu linapofanyika kuwa taa na mwanga wa njia. Ndugu zangu wapendwa, mambo yote unayokwenda kuyaamua lazima yawe na matokeo mazuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lazima kuonekane tofauti kati yako na watu ambao hawajamjua Mungu. Hawajajua Mungu. Nikaitwa siku moja shuleni, naulizwa na mwalimu. Ananiuliza hivi, maana watoto wangu walisoma shule moja wote kuanzia la kwanza mpaka la saba. Mwalimu ananiita ananiuliza, tunaomba mchungaji utupe siri ya kwamba hawa watoto umewaleaje? Nikauliza kivipi? Kwa sababu tukiangalia kwa habari ya masomo hakuna anayehitaji tuition, wote wanajiweza. Unatumia njia gani kuwaelekeza huko nyumbani? Labda utatusaidia kusaidia watoto wa wengine. Nikamwambia jibu ni rahisi sana, mimi hao watoto wangu wanaishi kwa kufuata neno la Mungu. Neno la Mungu linawataka wasiwe wavivu kwa kila kitu. Kusoma wasiwe wavivu, kufanya kazi wanazopewa wasiwe wavivu, kutii wanaoelekezwa na walimu wasiwe wavivu. Sasa mimi sishughuliki hata na watoto kwa sehemu kubwa. Cha msingi mimi ninachoshughulika nacho sana ni kuwafundisha neno la Mungu kila ninapopata nafasi. Mengine wanaongeza wao. Akasema yani hamna namna yoyote mnayofanya. Hakuna namna. Neno la Mungu wapendwa linahekimisha kwa namna ya pekee. Daudi anasema katika Zaburi moja ya kwamba ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi wangu. Haleluya.
Na anasema ninayo maarifa kuliko wazee. Mzee bila neno la Mungu atatoka bila bila, lakini mzee akiwa na neno la Mungu hekima ni maradufu. Na sasa mtu wa kawaida, awe kijana awe mtoto mdogo, akijawa na neno la Mungu, huyo sio wa kawaida. Litasababisha kutenda mambo makuu, litasababisha kufanya maamuzi makubwa. Shangaa hawa watoto, nikawashangaa alipofika darasa la 5 yule mkubwa, na wengine wako madarasa ya chini huku, wakaniketisha kikao siku moja, wananiuliza, baba, hivi unalipa shilingi ngapi ada? Walikuwa nasoma English medium. Nikawaambia nalipa kama milioni 4 na kitu kwa ada zenu zote. Nilikuwa nalipa kwa mtoto mmoja mwanzoni 800,000, baadaye zikapanda mpaka milioni 200,000. Wakasema hivi, kumbe ndio maana hatujajenga nyumba, unatumia hela nyingi namna hii kulipa shuleni. Nikasema ni kweli. Nikawauliza, kwani ninyi mnasemaje? Wakasema sasa tumekaa kikao, tumekubaliana hivi, kila mmoja wetu asome kwa bidii sana ili tufanye vizuri darasa la 7, tupelekwe kwenye shule za serikali zilizo bora, ili uache kulipa hizo hela nyingi private. Nikasema Mungu awabariki wanangu. Akaanza wa kwanza akapasua, akapelekwa shule nzuri sana. Akaja wa pili shule ile ile. Akaja wa tatu shule ile ile. Alipokuja wa nne wakakaa kikao. Wakati huo sasa Mungu alishanisaidia, nimejenga hiyo nyumba waliotaka, nikamaliza. Wakaniitisha kikao, wakasema, mzee, tumetengua agano letu. Maada Mungu ametusaidia, huyu ni kitinda mimba, ngoja tumuonyeshe upendo, mpeleke Umoja Sekondari private. Kwa sababu tulichokuwa tunakitafuta ni nyumba, kwa kuwa nyumba tumeipata, sasa akasome private huyu, wacha atumie hata milioni 10 sawa, lakini sisi tumefikia lengo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema hawa wameyapataje haya? Ni hekima ya Bwana inayotokana na neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu, ndio maana Mungu akaweka msisitizo na mkazo kwa habari ya kuwafundisha watoto hata neno la Mungu, kwamba tulinene tuketipo, tuliseme tuondokapo. Yaani tuzungumze nao maneno ya Mungu, maana yanatuongoza na kutufikisha mahali pazuri sana. Kwa hiyo neno la Mungu laweza kukusaidia wewe ufanye maamuzi mazuri juu ya biashara yako, juu ya kazi zako, hata juu ya shughuli mbalimbali unazoweza kuzifanya. Neno la Mungu laweza kukusaidia uwe na maamuzi mazuri juu ya ndoa yako. Ukimkuta mtu hata anataabisha ndoa yake, ana upungufu wa kinga rohoni, ambalo ni neno la Mungu. Mtu mmoja ulipokuja ukimwi, wakawa wanafundisha ukimwi ni upungufu wa kinga wapi? Mwilini. Lakini mtu mmoja akasema kuna ukimwi lakini kuna ukiro, nao upungufu wa kinga wapi? Rohoni. Na kinga kubwa ndani ya Mkristo ni neno la nani jamani? La Mungu. Immunity ya mtakatifu wa Mungu kiroho inawekwa na neno la Bwana. Mtu akipungukiwa na neno la Mungu, vitu vitaanza kuharibika, na ndio maana huwezi kumwona mtu anaanza kukosa ibada ovyo ovyo wakati anaujaa, yani wakati amejaa neno la Mungu. Hapana, anaanza kwanza kudhoofisha bidii yake katika neno la Mungu. Adui anamnyima muda wa kusoma neno la Mungu, na leo hii adui ameweka target nyingi. Neno la Mungu tunalikusanya kwa njia ya kujisomea, kulitafakari, kusikiliza mafundisho. Mambo yote matatu zipoangalia siku za leo yamenyakuliwa na simu za mikononi. Unakuta simu zimejaa mambo mengi ambayo mtu anaweza akamalizapo masaa mawili kama saa moja. Halafu sasa ukiangalia vijana wadogo wako kwenye hatari zaidi.
Kuna hali inayoitwa sasa hivi katika jamii hali ya uraibu, sio wa dawa za kulevya tu, wa simu. Unakuta mtu, nikaona mtandaoni jana, Mchina mmoja eti yuko amekalia kuangalia movie na yupo kwenye jiko anapika. Anapika vitu ili yale, anachoma kwenye mafuta halafu analeta mdomoni. Unajua alijikuta amechoma karatasi za serviette, zile tishu, anazipeleka kwenye maji anatia mdomoni. Yaani amekufa ganzi, hata hatambui kama anakula nini. Yaani ni ulevi wa kupindukia wa matumizi ya simu usio na control. Sasa ni muhimu watakatifu wa Mungu tumeelekezwa na neno la Mungu kuwa na kiasi katika kila jambo, hata kama ni zuri, lazima kiasi kifanya nini. Zilipokuja TV watu wakawa na uraibu wa kuangalia TV. Unamkuta mtu anajua majina ya tamthilia 4 zimejipanga. Ya kwanza ni saa 2, ya pili ni saa 4, ya tatu ni saa 6. Wewe utaharibu afya yako bure. Kalale kwa wakati. Kwanza walioko kwenye hizo tamthilia wao wanalipwa hela, wewe haupati chochote kuwatazama. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo uwe na kiasi kweli, angalia burudani fulani, lakini kuwa na kiasi. Lakini si hivyo tu, unakuta mambo kama hayo mtu asipojiwekea viwango maalum yanamuathiri hata katika uzalishaji wa vitu vyenye manufaa. Nikaenda mahali fulani kwenye hoteli, naagiza chakula, binti anafagia tu simu. Ukiwa na hoteli yako umeajiri mtu wa namna hiyo, utaendelea? Utaleta mahitaji kanisani kwamba kuna majaribu na majaribu hayapo. Unahangaishwa na mtu ambaye hana kiasi. Kwa hiyo ni muhimu sana tulizingatie neno la Mungu katika maeneo hayo matatu: kulisoma, kulitafakari pamoja na kulisikiliza kwa njia ya mafundisho. Lakini jambo la pili ni pale tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja atusomee Yohana 16:13.
Yohana 16 mstari wa 13 imeandikwa,